Mme asiporudi na zawadi simpi, na kabisa nasema unikome. Unikome na usinishike tena na ukomae. Eti kisa ajaje na zawadi. Tendo la ndoa msifanye, msishiriki tendo la ndoa mpaka iwe ni kitu fulani. Msio tendo la ndoa hata pasipo kupewa zawadi, shiriki tendo la ndoa kwa uaminifu.
Amina.
Nani aliyekwambia tendo la ndoa bila zawadi aliendi? Nani aliyekwambia bila kukuletea big bomb mambo yaendi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wanawake wengine pia hawajajua ile busu, ule mdomo wa mume wako na mdomo wa kwako wakati mnapiga zeze na gitaa na mnacheza ile mechi, ni muhimu uwe pale juu, kila mtu uwe mdomo kwa mwenzie.
Sana.
Kung'atana ni kitu cha muhimu.
Sana. Amen.
Acha ushamba.
Amen.
Acha ushamba. Mungatane midomo, lakini msing'ate kabisa mwingine awe na nundu. Muwe mna mjitahidi. Kama unaona mume wako mdomo unanuka, mpe mswaki. Mpe mswaki afanyaje? Aswaki. Mpe na dawa ya Colgate atoe ule uvundo, hata kama unavuta sigara, ili mnapoanza kumngatana basi mng'ata. Ile inaleta hisia pia.
Amen.
Kuna wanawake wengine wababe hawataki hata mimi sitaki mdomo, sitaki mdomo. Wewe una mapepo wewe. Wewe una mapepo, una mapepo. Hujui hiyo ni ladha. Moja ya ladha zinazosababisha hisia ziokolee ni pamoja na mdomo. Mungatane lakini msitetoane ngeu. Mungatane lakini msitetoane ngeu. Kuna wanaume wengine wana mzuka wa ajabu. Naongea na nyie, ukiona mume wako ana mzuka wa ajabu, usimpe ziwa lako, atang'ata. Mbona haya masomo nimepunguza spidi? Kule nilikokuwa naenda kule nilikuwa ni hatari. Kwamba kuna wanaume wengine wana mzuka wa ajabu. Sio mzuka wa shetani. Na kama hajaokoka wewe mlete aokoke. Unaweza kumpa ziwa, sema ni halali yake kabisa, sababu yule ni mtoto wa kwanza, ibidi anyonye ziwa. Kama hujaangalia vizuri, anang'ata. Sasa umwambie mume wangu mtengeze kisaikolojia kabla hajavamia. Lakini ni muhimu mpe mdomo mume wako anyonye. Wanasema wenzetu denda eti. Ni denda, ni kitu gani?
Romance.
Udende. Udende, denda.
Denda.
Denda. Mpe. Sharing ya nini? Ya mate.
Romance.
Acha ushamba. Wewe sio mkulima wa kijijini wa bushi. Ndio unapata haya masomo ya viwango. Yafanyie kazi.
Leo tunafunguka. Tunafunguka leo.
Piga mswaki vizuri, jiandae. Akija wewe unamwandalia Colgate na mswaki wake pale, baba piga leo mswaki. Kumbe wewe unamwandaa ili asikunukie. Sasa wewe unadai unakwepa. Wapo wenzako watampa, watamwambia lamba hadi kidevu hata kolomeo. Watasema lamba hadi kolomeo, lamba lamba shingo, lamba nzima. Wewe sio unadai wewe mstaarabu. Upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Eti mimi mstaarabu, sitaki mdomo, sitaki mdomo, sitaki mdomo, sitaki mdomo. Kuna ustaarabu, mbona umevua nguo sasa? Mbona uko tsugululu? Mbona uko tsugululu hauna nguo hata moja? Eti mimi mstaarabu, wastaarabu wako wewe kama wewe. Pale unapokuwa kina nani uko mstaarabu wewe? Kila mtu denga denga denga. Wewe unachukua mdomo. Haleluya. Eti mimi Sukururu, hauna nguo hata moja, mpo pale wote. Kila kitu mpo. Nilisema no hapa tu, no hapa. Kila kitu mpe. Hapa sambi, sambi hapa sambi. Nilisema hapa, andika bango kabisa, andika sambi. Hapa mbele andika halali. Hapa andika halali, huko andika sambi.
Sema, sema, sema baba, sema. Sema tupone.
Acha ustaarabu.
Amen.
Ndoa zenu zinakuwa kama mlima Kilimanjaro, ngumu, hazimegeki, hazibumunyiki, kama mahindi ya kiangazi. Weka ndoa zenu ziwe kama biskuti chocolate, ziwe zinamumunyika. Acha ustaarabu, mpe. Nataka nizungumze jambo la mwisho. Nataka nizungumze jambo la mwisho.
Amen.
Naanza na swali, alafu nataka majibu kwako. Katika tendo la ndoa kuna wengine wadada na wengine wa mama wanavaaga kina kitu kinaitwa kirundu, kiko hapa kimejaa kirundu, shanga, bonge la mashanga yako hapa, yani kama kilo 5 hivi yamejaa yako hapa. Segete, yani mwenyewe akishatembea ni pale amechoka. Je, naanza na swali, kuvaa shanga kwa dunia najua sio dhambi. Kuvaa nani shanga kwa mtu uliokoka ni dhambi, sio dhambi?
Dhambi.
Karibu hapa.
Ni dhambi.
Ni dhambi. Kwa nini ni dhambi?
Sababu sisi tuliokoka turuhusiwi kuvaa vitu kama vile.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti, unasema?
Kwa sababu sisi tuliokoka turuhusiwi kuvaa vitu kama
Kwa sababu sisi tuliookoka turuhusiwi kuvaa vitu kama vile. Kwa nini? Lazima ufundishwe kwa nini. Wewe kwa nini umenyosha kidole? Mpe mic, mkimbizie mic pale. Kwa nini haturuhusiwi kuvaa shanga?
Kwa sababu sisi tuliookoka
Weka mic juu hapo. Kwa nini?
Kwa sababu sisi tuliookoka ni dhambi.
Kwa nini sasa? Jibu. Nani anaweza kaelezea vizuri? Lakini sio mnavaa sana nyie shanga.
Ndio.
Sikiliza nikwambie. Kuvaa shanga kwa dunia, watu ambao hawajaokoka ni hali yao, kwa sababu hawajui.
Amen.
Lakini kwako wewe uliokoka ni dhambi.
Amen.
Ni dhambi kuvaa shanga kwa wewe uliokoka ni dhambi. Kwa sababu nataka nikwambie, kila kitu unachokifanya lazima ukifanyie research.
Amen.
Mara nyingi watu wanaovaa shanga akienda kwenye tendo la ndoa anamwendesha mume wake kweli kweli, na anamkimbiza mpaka mume wake miguu juu kichwa chini. Oh, anachoka chana. Lakini akivua zile shanga sio mjanja tena, hakuna mautubu, yaani yeye ndio anawahi kuchoka kabisa. Lakini huyu mwanamke aliyevaa shanga akienda kwenye mechi, nakwambia utasema nimekutana na kitu gani? Zile shanga kuna maimbilizio fulani ya nguvu za dark spirit of the devil, nguvu za giza. Sasa unapozivaa wewe mtakatifu, tafsiri yake unataka zile nguvu zilizoimbiliziwa ndani ya zile shanga zikusaidie. Ndio unaweza ukashangaa huyu mwanamke aliyevaa shanga kwenye tendo la ndoa anakuwa mwepesi kuliko kawaida, lakini akivua hana uwezo tena. Yaani ni mzito. Nini tafsiri yake? Ni kwamba hizo shanga basi zingekuwa halali muda wote, zingekuwa sawa, yaani zinakuweka mazingira. Mbona ukivua unakuwa huwezi? Nani aliyewahi kutumia shanga hapa? Nyosha kidole. Tuko darasani. Yes. Tunapenda. Yes, yes. Mwingine. Mwingine. Wewe mbona unajificha ficha? Sio enzi za ujinga. Mungu alijifanya haoni, alikuwa hakuoni, leo anakuona.
Amen.
Ndio leo kwa sababu amekuona unapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mimi enzi zile kabla nilifikiri ni halali hizi shanga, lakini baada ya kuokoka na kufundishwa nikaja kujua ni makosa makubwa. Hebu tusaidie hiki kitu tunachoelezea kina, tupo darasani, usipate shida. Karibu mwana wa Mungu hapo, mpe maiki. Ukiwa umevaa shanga kuna utofauti gani na usipokuwa umevaa shanga? Tupo darasani, kuna watu wanapona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti
Utofauti wake uko nini?
ukiwa umevaa ile shanga, ukiwa kwenye ile hali
Ndio. Anasema kiwa umevaa ile shanga,
unakuwa kama una hamu sana,
Aha. Kumbe akishavaa zile shanga anakuwa na hamu ya spidi, anakuwa na hamu ya ajabu. Lakini usipovaa,
unakuwa tu kawaida.
yani asipovaa anashangaa kawaida, lakini akivaa yani anasikia spidi isiyokuwa ya kawaida. Mpe pale. Tupo darasani hapo, nisikilize niwaambie. Hamponi nyie tu, hadi majirani wako madirishani wanasikiliza. Wanafikiria haya mafundisho unayofundisha mbona jamani mazuri?
Amen.
Shanga. Leta maneno. Ukiwa haujavaa ukoje na ukivaa ukoje? Amen.
Amina. Na utofauti tena mkubwa sana.
Kuna utofauti mkubwa sana.
Kwa maana kwamba kwanza ukishavaa tu zile shanga zinakupa hamasa. Kuna hamasa fulani hivi, yani mwili kwanza wenyewe unakuwa tofauti.
Unapokea hamasa isiyokuwa ya kawaida.
Unakuwa tofauti. Afu hata mkiwa kwenye ile mechi, aisee, unaweza yani sijui nisemaje.
Eleza hivyo hivyo, usipunguze.
Sijui nisemaje.
Hivyo hivyo.
Yaani unaweza ukabinuka, yani upo futi hizi unampepeta tu yeye yuko juu, afu umebinuka upo futi hizi hapa za juu. Kiasi kwamba ukiwa hauna, yani pana tofauti kidogo, yani kama ni lingi unalizungusha kama upepo, yani vile wanasemaga kiuno hakina mfupa.
Yaani kiuno hakina mfupi.
Hakina mfupa. Kwa hiyo hata style zote zile unabinduka na yani zinafanya mwili unakuwa mwepesi sana. Ndio hapo
Lakini ukishavua unaweza kufanya kama ulivyofanya mimi.
ile spidi inapungua kidogo. Inapungua kidogo. Kwa maana kwamba pale utakuwa ni mwili wako tu unaotumia.
Sasa unaamini kwamba pamoja na mimi ninachosema kule ndani ya shanga zile kuna dark spirit of the devil.
Amina.
Kuna nguvu ya ziada imewekwa kule pasipo wewe kujua.
Amen.
Ndio anasema anaweza kumrusha mwanaume hata engo hizi hapa. Ukiwa kwenye ile mechi, mume atajuta sasa, ndio vile.